A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu, sio mwingine bali ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tukithirishe kumwombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate shufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuendelea na silsila ya kukumbushana Waislamu na waumini, tutakumbushana kuhusiana na suala la mahaba, yani vipi Waislamu wanatakiwa waishi katika dunia hii na vipi wawe wanaamiliana na wenza wao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika kitabu chake kitukufu, na yeye ndiye aliyokuwa anatutakia sisi mema na ametuleta hapa duniani ili tufanze mema kwa ajili ya akhera. Kwa hiyo ametuamrisha kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwe tunapendana. Na je, swali la kujiuliza kuwa mahaba ni kitu cha lazima ama ni kitu kilichokuwa mubah? Mahaba tukiangalia ama kupendana Waislamu kwa Waislamu, hii ni wajibu, yani ni lazima. Huwezi kuishi katika ulimwengu kama humpendi mwenzio, na huwezi kuishi ndani ya ulimwengu kwa kutulia kabisa na moyo wako hali ya kuwa umetulizana bila ya kuwa na mahaba dhidi ya Waislamu wenzio ama watu unaoamiliana nao ndani ya hii dunia. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imekuja riwaya alipokuwa anatoka roho aliulizwa na masahaba wake, ya Rasulallah, man ahabbu nnas ilaik? Mtume Muhammad anaulizwa hali ya kuwa yeye anatoka roho, anaulizwa man ahabbu nnas ilaik, ni nani unayempenda zaidi ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume akasema Aisha, ninayempenda mimi zaidi ni Aisha. Yani mwanzo anamtanguliza Allah. Tunajua kwamba Mtume anampenda Allah subhanahu wa ta'ala zaidi, lakini badala yake anasema Aisha. Hapa tunaona kuwa ni mahaba ya aina gani ya Mtume Muhammad mbele ya Aisha radhiallahu anha. Na tukiwacha hivyo kuwa Mtume Muhammad anampenda Aisha, Mtume ana mapenzi kwa Waislamu wote ama kwa watu wote hapa duniani. Pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotolewa ndani ya mji wake mtukufu na akaambiwa asirudi, lakini Allah alimwambia kuwa ewe Muhammad, utarudi ndani ya mji wako na utofungua. Aliporudi, mwanzo alimpiga mawe kabisa Makuraish. Mtume Muhammad akamwagika machozi, akamwagika na damu, basi na yalimpata maafa mingi sana. Basi Mtume Muhammad alipofungua mji wake, aliporudi sasa, yeye anawauliza wale Makuraish kwa kuambia, hivi mnajua mimi nitafanza nini? Yaani nyinyi nitakufanzieni nini? Makuraish walisema kumwambia Mtume, khair, sisi tunatarajia kwa wewe utatufanzia kheri.
Kwa sababu gani? Mtume Muhammad wanamjua tabia zake ni za zilizokuwa zimepambwa kabisa, na alikuwa anaamiliana na watu kabisa kwa uzuri. Walikuwa wana uhakika kuwa Mtume Muhammad hawezi kuwafanyia jambo baya Makuraish. Basi aliwaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni na nyinyi mmeachiliwa. Hali ya kuwa yeye mtume anaweza kuwafanzia jambo lolote analolihitaji, lakini kwa mahaba yake na mapenzi yake aliwaachilia, na akataraji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atatokea katika wale Muislam atakuja kufunza dini na atafunza mambo makubwa kabisa ndani ya dini ya Kiislamu, na ndivyo ilivyotokea. Na tukizungumzia mahaba tunazungumzia kitu kilichokuwa ni kikubwa sana, na ukiwa na mahaba mbele ya mwenzio, basi tambua wewe utakuwa ni mmoja katika wanaoishi ndani ya dunia kwa utulivu na bila ya kuwa na mastress tofauti tofauti. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukimfuata yeye na tukifuata maswahaba wake, tumuangalie Ali al-Karrar. Ali radhiallahu anhu siku moja anaingia ndani mwake, anampata Bibi Fatuma anapiga mswaki kwa mahaba na ghaira aliyokuwa nayo Ali radhiallahu anhu. Ali anamuona anapiga mswaki mkewe, akasema kwa wivu aliyokuwa nao na mahaba aliyokuwa nayo kwa mkewe, anasema hadaiti yaunda al-araki bithaghriha ama khifta, hadaiti yaunda al-araki bithaghriha ama khifta yaunda al-araki araka. Anasema Saidina Ali, hadaiti yaunda al-araki bithaghriha, anamwambia Bibi Aisha kwa mafumbo hapo kwamba ule mswaki umeingia kinywani, anasema umefika wewe mswaki ndani ya kinywa cha mke wangu. Ama khifta yaunda al-araki araka, hivi hujahofia wewe mswaki mimi kukuona? Mahaba hayo. Anaendelea anasema, lau kunta min ahli alqitali kataltuk, lau ungalikuwa wewe ni katika watu wa kukupiga vita, yani mswaki, ningalikupiga vita. Mafaza minni ya siwaka, hakuna aliyonishinda mimi isipokuwa wewe mswaki kabisa. Haya ni mahaba, haya ni mapenzi kabisa, anaonesha Saidina Ali mbele ya mkewe. Na ndivyo inavyotakikana kwa Muislamu, ampende mkewe ikiwa ameoa, apende familia yake, apende watu ndani ya jamii, asimchukie hata mmoja ndani ya jamii ama katika mazingira anayoishi. Na imekuja hikaya, bwana mmoja alikuwa anampenda mtu, yani anampenda mwanamke kwa mapenzi yaliyokuwa yamepitiliza kabisa. Basi anasema yule bwana, ma kuntu adri qabla azzati malbuqa wala mujiati qalbi hatta tawallati. Huyu bwana anasema mimi nilikuwa nasikia tu kuwa watu wanalia, watu wanapata majozi, mimi nilikuwa sijui. Ma kuntu adri qabla azzati malbuqa wala mujiati qalbi hatta tawallati, nilikuwa sielewi mimi, sijui kuwa watu wanalia, lakini nimekuja kuelewa kulia kwa watu wanalizwa kabisa ndani ya hii dunia baada ya kuondoka anza wangu ambaye ni kipenzi changu. Hapa ndipo nilipokuja kuelewa kumbe watu wanalia ndani ya jamii. Haya ni mahaba kabisa, na ni mahaba yaliyokuwa yamepindukia mpaka unampenda mtu mpaka unakuwa hujielewi kabisa. Basi Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa unajipamba mwanadamu na mahaba zidi ya kumpenda mwenzio, uhakika wewe utapata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama.
Na vile vile Mtume Muhammad amesema, man ashika fa'affa famata dakhala aljanna. Anasema Mtume, man ashika, mwenye kupenda, mwenye kupenda, amependa kabisa yule mtu, fa'affa, akajizuia zidi ya mahaba, zidi ya kila anachokipenda, akajizuia asifanye maasi, famata, kisha akafa, dakhala aljanna, basi huyu mtu atakuwa ni mwenye kuingiwa peponi, ataingizwa peponi kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ya mahaba. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja kuambia maswahaba zake kuwa aliyenyimwa mahaba zidi ya mwenziwe, basi anaweza kufanza jambo ndani ya jamii likale jambo ni hasad kwa wenzake, kwa sababu hana utulivu. Ili uwe na utulivu ndani ya moyo, uwe na mahaba. Na endapo mtu akipata matatizo asikate tamaa akasema Allah subhanahu wa ta'ala hanipendi na matatizo, naomba dua sikubaliwi dua zangu. Basi wewe ukiwa ni miongoni mwa hao, elewa kuwa wewe unakata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah ashasema ud'uni astajib lakum. Allah ukimuomba kabisa, yeye ndiye atakayetikia maombi, na amesema la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unapata matatizo hapa duniani, unasema kuwa Allah hakupendi, unasema huna bahati, basi utakuwa ni mmoja katika wenye kukata tamaa na wenye kukata tamaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zidi ya rehma zake. Naelewa kuwa ikiwa umepata mtihani, basi elewa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio alioleta na anakupenda kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, idhabtuliya abdi au idhabtala abdi, Mwenyezi Mungu anapompa mtihani mja wake, anapompa mtihani mja wake, au idha ahabba Allahu abdi, anapompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala mja wake, ibtulia, anampa nini? Anampa mtihani. Ibtala anhu, anampa mtihani yule mtu. Na imekuja hadithi kupita kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ibtalait abdi bihabibatin fasabara awwadtuhu minhuma aljannata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ibtalaitu abdi, anapopatwa mtihani mja, bihabibatai, kupitia macho yake mawili. Habibatai, maulama wametafsiri macho ni fumbo. Unaweza kuwa ni mlemavu mathalan wa macho ukapofuka, ama ukafiliwa na mkeo ama watoto wako, yote anakuja habibatai, kwamba ni vipenzi vyako viwili. Unaweza kuwa na mtoto ama mkeo akafariki, lakini yule mtu fasabara, akawa ni mwenye kusubiri zidi ya mtihani aliyopata, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema awattuhu minhuma aljanna, atapewa mbadala na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kusubiri kwake pepo. Hii ni faida gani iliyotujia Waislamu na faida iliyoje kwetu sisi ikiwa tunafuatana na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunayaacha yale aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi kabisa mtu anakuwa anafanza maasi, anafanza hasadi, anafanza uchawi, anafanza dhulma, anatarajia kuwa ukubwani ama atapokuwa mzee kabisa atarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo ndipo atapofanza ibada. Lakini nafsi siku zote inakuwa ni kama mtoto tu, kama alivyosema Busiri, an-nafsu katifli Nafsi ni kama mtoto kabisa, kama mtoto unavyoizoesha basi ndivyo itavyokuwa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya hadithi al-Qudsi kupitia watu ambao wanajipa tamaa kabisa ya kuwa watafanza maasi, baadaye yale maasi wakiwa wakubwa watayaacha. Allah anasema kupitia hadithi al-Qudsi, anasema ya ibnu Adam, ewe mtoto wa Adam we. Anatukataza Allah subhanahu wa ta'ala tusione tabia hii. La taaman bishababika, usiuaminishe ujana wako. Fakam min shabbi qad sabaqa alayhi almaut wa shaykhun baqi. Ewe mwanadamu, la taaman bishababika, usiuaminishe ujana wako. Fakam min shabbi, wangapi na ngapi vijana. Kam ya hapa kam khabaria, sio kam istifahamia, kwani haya mambo yameshatokea. Fakam min shab, wangapi na ngapi vijana, kad sabaka alaihi almaut, yameshatangulia mauti, wameshafariki kabisa. Wewe unajipa tamaa kwamba unafanza maasi ndani ya ujana wako, lakini vijana wangapi washatangulia, washeikhu na watu wazima. Wewe unajipa tamaa kwamba watu wazima anafariki, wa vijana anabaki. Baqin, hali ya kuwa wale wazee ni wenye kubaki. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema katika hadithi al-Qudsi nyingine, anasema ya ibnu Adam, ewe mwanadamu we, inirtakaba, ikiwa wewe unajipandikiza, yani unafanza maasi kabisa, unayavamia le maasi na hutubu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inirtakaba bimaasiyati, ikiwa unayapandikiza maasi yangu, famanilladhi, basi ni nani yule ambaye, Allah anasema kabisa, ni nani yule ambaye wewe atayekusaidia siku ya Kiyama? Famanilladhi yamna'uka min adhabi, nani ambaye atayekusaidia, atakayekuokoa na adhabu zangu? Hapana jibu lake. Kwa hiyo Waislamu tusifanze mazambi, na Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze na tuache kuwa na tamaa ya kuwa kwamba sisi tutafanza baadaye ibada tukishakuwa watu wazima. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze na atujalie tuwe wenye kufanza mema mpaka kufa kwetu, na tupate husnul khatima. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.